Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diva the Boss imebidi tu awe mpole kwa GIGY Money, na tunafahamu sasa hivi design kama GIGY Money kaweza kuchaluka sana na amezungumza vitu vingi sana kuhusiana tu na Diva kuonekana kumtajataja mara nyingi sana kwenye kipindi chake ambacho anakuwa anakifanya cha usiku cha Malavidavi.
Okay.
Kwa hiyo GIGY Money akabidi amcharukia akamtukana kweli kweli na akamwambia kwamba nyie mbona ni wamama wazima jamani. Na hapa alikuwa anazungumzia Lulu Diva pamoja na Diva the Boss baada ya kuonekana jana pia wamemzungumzia.
Yeah.
Na kipindi cha nyuma pia waliweza kumzungumzia kwenye kipindi cha Malavidavi alipokuwa official naye amekuja mle.
Yeah.
Na jana pia alipoenda Lulu Diva pia akaonekana GIGY Money kuzungumziwa. So akasema kwamba sipendi kunizungumzia kwenye interview zenu, mbona nyie ni wamama wakubwa japo hamjazaa, unaona, lakini nyie ni wamama wakubwa.
Yeah, lakini ni wamama.
Sasa Diva the Boss bwana imebidi tu aje na kusema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nisamee basi, nisamee basi GIGY Money, ambaye ni Diva the Boss mwenyewe amekuja na kumwambia GIGY Money kwamba nisamee basi GIGY Money.
Yep.
Anasema sijauliza kwa ubaya. Unaona, nisamee basi GIGY Money, sijauliza kwa ubaya. Huyu hapa anasema kwamba atakusamee tu kwa sababu huyo ni rafiki yako, afu GIGY Money kachafukwa, sio siri, so inabidi tumsafishe. Mwingine anasema kwamba Diva the Boss una busara sana, nimekupenda bure.
Okay.
Kwa sababu kwamba sometimes wachage kuwa kubwatukaga wewe kwenye kipindi chako Diva the Boss, kwa sababu una mdomo mdomo sana. Huyu mwingine sasa bwana, si unajua hata kipindi kile ambapo alimzungumzia Mange Kimambi, watu wakasema bwana acha kuleta paniki za Insta kwenye kipindi, unaona hizo zilikuwa zinatakiwa ziishie huko huko Insta.
Okay. Wapunguze kuongea. Kimambi, panic za Insta. Kwenye kipindi. Okay.
Kwa sababu kwamba neno nisamehe lina thamani kubwa sana katika mahusiano, Diva the Boss, na husemwa na au hutamkwa na walio tayari kupoteza heshima zao ili tu kulinda furaha ya anayeombwa msamaha huo. Hongera sana kwako Bibi Diva. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kukupa ujasiri huu wa kukiri jambo hadharani hata kama hauna kosa kiasi kinachoonekana. Amin, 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 amin. Neno msamaha bwana lina nguvu sana bwana.
Okay. Sana sana. Msamaha, ukiomba msamaha ni kitu yani hata kama mtu alikuwa amepanic kiasi fulani, ukijishusha kwamba naomba nisamehe, basi kama ana busara huwa anasamehe, anasema okay.
Mwingine anasema kwamba Diva the Boss nimekupenda bure, maskini umejua kosa lako. Anasema lakini ndo inatakiwa hivyo. Mtangazaji ukiona umekosea omba tu radhi, yanaisha. Anasema Gigi msamehe bwana dada mkubwa, kwa sababu kwamba msamaha ni dawa kubwa sana Diva the Boss. Kwa sababu kwamba mbona jamani mambo ya kuzaa tena. Unajua watu wengi hawajapenda ile kauli ya GIGY Money kusema kwamba nyie ni watu wazima, mbona kina mama wakubwa, lakini japokuwa mjazaa.
Watu wazima, kina mama kwa mjazaa, kwa maana yake ni kama vile anawalingishia fulani hivi.
Hivi hata Lulu Diva pia ana mtoto
Ya, hana mtoto naye pia. Kwa maana yake ukisema hivyo alafu unajua aliyekupa wewe ndo kamnyima yeye.
yule, yeah.
Sasa wewe ukianza kujimwambafai kwamba nyinyi watu wazima na japokuwa mjazaa, inakuwa sio vizuri, kwa sababu Mungu aliyempa Gigi Money ndo Mungu huyo ambaye alimfanya Diva asipate kwa muda huu.
Huyu mwingine anasema kwamba pole sana my love, ni vile tu changamoto za kazi dada. Kwa sababu kwamba Diva the Boss ye uache unafiki. Huyu mwingine anasema kwamba pole sana dada Diva, ni moja kati ya changamoto ya kazi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba acha kumtaja huyu mwanamke. Anasema huyu mwanamke bwana ni mjinga sana, vyenye umemuongelea vizuri. Yani wakati mwingine tuwe na akili jamani, sio unakurupuka tu unakuja kuandika ujumbe mbaya. Wanasema kwamba wengine Diva the Boss aga anamsifia sana GIGY Money kwenye mambo yani, hajawahi kumuongea vibaya, hata jana kumuuliza yule kwa ubaya, lakini GIGY Money kamind.
GIGY Money. Hajawahi kumwongea vibaya. Kwa lengo baya. Okay.
Kwa sababu kwamba hata kama Diva huna kosa, na pia GIGY Money hukutakiwa kuandika barua yote hiyo na mambo ya kuzaa yanakujaje sasa jamani? Mshukuru Mungu aliyekupa kizazi paka huyo. Huyo mwingine anasema kwamba Diva the Boss, hii post imenipa uchungu sana, nimejisikia vibaya cause naonaga unamsifia sana GIGY Money kwenye interview zako. Hata Lulu jana hakumuongelea vibaya wala hujamuuliza vibaya. Anasema ila GIGY Money amechukulia tofauti. Swala la mtoto ni mipango ya Mungu jamani. Ifike wakati kwamba ikifika wakati wako na wewe utazaa tu, asitumie kama fimbo.
kukuadhibu hata kama umemkosea. Sijapenda kwa kweli. GIGYMONEY, ndo maana watu wanakuchukia, hunaga kauli nzuri, unaropokaaga tu unachojisikia. Shame on you.
Kwamba of course Gigi hadi Mange anamfahamu, anasema kwamba Mange GIGYMONEY waga ni mtu ambaye analipuka sana. Kwa hiyo jikuta hapo na hasira zake, na yeye anahisi ni hulka, ni jinsi tu alivyoumbwa na yeye, kwamba hasira zake ziweze kutulia lazima kile kitu ambacho kwa muda ule akitoe, yani aongee, kama ni kuongea, kama ni kuandika basi aandike, ili aweze kutulia na kukul.
Huyu mwingine anasema kwamba Diva the Boss, umekuwa nao sasa. Msamaha ni jambo kubwa sana. Kwa sababu kwamba Diva the Boss, pole mno, nimekupenda bure Diva. Kwa sababu kwamba Diva, tatizo GIGYMONEY anakulaga bangi badala ya kuvuta. Huyu anasema kwamba Diva the Boss, yeah, respect to you. Huyu mwingine anasema kwamba umejibu vizuri sana hadi raha. Levels baby. Kwamba kitu ambacho amekuja kukiandika Diva the Boss ni kizuri. Kwa sababu kwamba Diva the Boss, kila kazi na changamoto zake bwana. Pole sana na hongera kwa kuomba msamaha. Anasema kwamba unaweza maanisha hivi mtu akaelewa vile.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha vitu vingine, yeye akatafasiri vingine. Kwa hiyo Gigi tunaweza kusema amelipuka yani. Unajua Gigi ni mtu ambaye hakutaka kufikiria mara mbili mbili. Alafu sometimes unajua vitu kama vile hivi, boka mcheki kwanza kwa kusikia anasemaje, hata kumcheki kwa simu, hata DM kafanyaje, ukamsikia anasemaje.
Umeingia saa kwamba ndo changamoto za kazi Diva the Boss. Kwa sababu kwamba Diva unazingua sana ise maswali yako mpaka jana nikabadilisha station. Yani unakera kinyama, unaforce mtu kumwongelea mtu mwingine. Umeingia saa kwamba utazaa tu inshallah, subiri uolewe, maana kuzaa bila ndoa ishakuwa fashion. Umeingia saa kwamba umezoea wewe, lakini huyu mwingine anasema kwamba hongera sana Diva kwa kutambua makosa. GIGYMONEY msamee Diva the Boss pia Diva msamee Lavalava. Kwamba pia Lulu Diva msamee Lavalava ametambua kosa, uomba msamaha hadharani. Kwa sababu kwamba Diva the Boss sijaona baya ulilosema, sema tu binadamu. Huyu mwingine anasema kwamba Diva the Boss, shida ni moja Diva, huwa uangalii hata maswali ya kuuliza. Huwa nafuatilia sana kipindi chako, maswali yako ni ya kugombanisha watu tu. Hebu angalia maswali mengine ya nini ya kulisa. Ya okay, hebu angalia maswali mengine ya kuuliza. Hamna kitu watu kwamba hamna kitu. Kuna watu wenye heshima sio tena kwamba kuna watu wenye heshima sana. Anasema sio tena brandi zao unaharibu, kwani atakuwa mtu akiona ata huyu jamaa sijui ameandika ni yeye mwenyewe hata tu shida zao yeye anaandika shida zao. Sijui ametoka Mjaluo.
Kiswahili. Sijajua atakuwa
Shida sawa. Sasa kwamba sijaona kosa, mbona Diva the Boss, mbona kama imekuwa hot case sana. Wote nawapenda but Gigi umepanic mno.
Umepitiliza.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.